Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kuna swali ndugu yangu kanirushia akiniuliza audio fulani inazungumzia kuhusu waliokufa kuwakurubia kila usiku wa Ijumaa ndugu zao na kuwaomba watolewe sadaka. Je, ni sahihi au si sahihi? Tusikie kwa dakika ndogo, tufike tunajibu.
Kila siku ya Ijumaa roho za watu wetu waliotangulia mbele za haki zinakuja kwenye mbingu ya dunia, bihadhai durihim wa buyutihim, la ilaha illa Allah. Roho hizo zinakuwa sehemu gani? Usawa wa nyumba walizokuwa wanaishi na sehemu walizokuwa wanaishi, ndiyo roho zinapokuja kila usiku wa Ijumaa. Roho zile zinapofika, zinapokuwa usawa wa majumba waliokuwa wanaishi, roho zile zinasema hivi: yunadi kullu wahidin minhum bisautin hazin, kila mmoja anaita kwa sauti ya huzni, kila mmoja anaita kwa sauti inayotia huzuni. Inasemaje sauti hiyo? Bakin, wakiwa wanalia, wanasemaje? Ya ahli, enyi familia yangu, wa ya wuldi, na enyi wanangu, wa ya abi, ewe baba yangu, wa ya ummi, ewe mama, wa akribai, dada zangu, wadogo zangu, utufu alaina yarhamukumullah, tuoneeni huruma, Mungu awahurumie. Billadhi kana fi aidina, kwa yale ambayo tulikuwa tunayo leo hatuko nayo. Walwailu walhisabu alaina, sisi hapa tulipo hatuna lolote, ni kulia na huzni na kuhisabiwa na kuulizwa. Roho ya baba yako aliyotangulia mbele za haki inakuja kwenye usawa wa nyumba yako, roho ya mama yako, roho ya watu wetu waliotangulia mbele za haki. Walhisabu alaina walmanfaatu lighairina, anayenufaika na vyote tulivyokuwa tunavimiliki sio sisi tena. Jamani, tuhurumianeni, sisi hatuna lolote. Wayunadi kullu wahidin minhum ila aqribae, kila mmoja anamuita mtu wake wa karibu, fulani fulani, nionee huruma, una chochote tupe. Utufu alaina bidirhamin, tuoneane huruma hata kwa dirhamu moja, hata kwa shilingi moja, au raghifin, au tuoneane huruma hata kwa kipande cha mkate, toe sadaka kwa ajili yetu.
Ndiyo hadithi yenyewe hiyo. Ameendelea, ni ndefu, akaizungumza kwa uchungu na kilio. Audio hii ilipowafikia Waislamu wengi wameathirika kwayo. Mwisho wa hadithi inasema asri'u sadaqata al-amwat, harakisheni kuwatolea waliokufa sadaka. Jibu ni kwamba hii hadithi laiti basi ingekuwa ni dhaifu, bali ni zile hadithi za usiku. Tumeitazama kwenye vitabu vya watu wa sunna, hatukuipata hata kwenye kitabu kimoja, bali kwenye vitabu vya Washia. Na mzungumzaji kama hatakuwa ni katika Mashia basi atanabahi, lakini achunguzwe na yeye. Ipo kwenye kitabu kiitwacho Manazilul Akhirah wal Matalibul Fakhira kwenye ukurasa wa 162. Hadithi mbovu sana, mbaya sana. Hadithi waliitengeneza ni Mashia. Roho za waliokufa katika ndugu zetu kama wamefaulu, ziko peponi, zinapata raha na burudani. Ama waovu, hizo hata utoe sadaka za kiasi gani, wako katika matatizo na majanga. Ipo hadithi katika vitabu vya sunna inataka kufanana na hiyo isemayo tu'radu al-a'malu yawma al-ithnain wa yawma al-khamis ala Allah, kila Ijumaa tatu na Alhamis vitendo hupelekwa kwa Allah. Wa tu'radu ala al-anbiya wa ala al-aba wal ummahat yawm al-jumaa. Ama mitume na wazazi wa kiume na wa kike vitendo vinapelekewa kwao siku ya Ijumaa. Yani eti kama kuna baba yako amekufa au mama yako amekufa, kila siku ya Ijumaa hupelekewa vitendo vyako. Vikiwa ni vizuri wanafurahia, vikiwa ni vibaya wanakasirika. Mwisho hadithi nasema, fattaqullaha ibadallah la tu'dhu mautakum bi'amalikum, mcheni Allah waja wa Allah, msiwauzi mauti wenu kwa vitendo vyenu vichafu vibaya. Hadithi hii ni hadithi mbovu, imepachikwa, lakini hii ina uafadhali kuliko ambayo tumenukuliwa, kwa sababu hii kwenye vitabu ipo, lakini imepachikwa. Ambayo tumetoka kunukuliwa iko kwenye vitabu vya Washia, wala haikubaliki. Na hadithi inatosha kuwa mbaya kuwa kwenye vitabu vya Washia. Mpaka Alimamu Shuraih anasema, ihmil alilm an kullin man laqitah illa rafidha, chukua elimu kwa kila ambaye utakutana naye njiani isipokuwa Mashia. Fa innahum yad'una alhadith wa yattakhidhunahu dina, wanatabia kuweka hadithi za uongo na wanashikilia kama ni dini. Yani afadhali yako wewe unafanya kosa, unajua kama ni kosa, unatubia, unalia, unajuta, lakini wao wanafanya makosa wanashika kama wanapata thawabu. Na kundi za uzushi zote zina uafadhali kuliko Washia. Ndio maana Imamu Dhahabi akasema, wal khawariju ma'a muruqihim min ad-din fahum min asdaqi an-nas, makhawariji pamoja na kuwa wamechomoka kwenye dini, lakini wao ni wakweli miongoni mwa watu. Hata qila inna hadithahum min asahi al-ahadith, mpaka ikasemwa kwamba hadithi za makhawariji ni katika hadithi sahihi sana. Warafidha yuqirruna bilkadhib, lakini mashia wao wanakubali uongo. Mpaka Imamu Sha'bi rahimahullah amewasifia Shia akasema, wallahi law talabtu minhum an yamla'u hadha albayt dhahaban ala an akdhib ala Ali la a'tuni. Washia kwa uongo wao, nikiwaambia wanipe nyumba imejaa dhahabu, nimsemee Ali uongo kwa kumsifu, watanipa nyumba inajaa dhahabu. Kwa hiyo hadithi ikiwa kwenye vitabu vya Washia, usingoje hata kuitafuta usahihi wake na udhaifu wake. Inatosha kuwa dhaifu kuwa hadithi kwenye vitabu vya Washia. Utaenda kuitafuta hadithi usahihi wake na udhaifu wake vipi kwenye vitabu vya Washia? Hakuna hiyo njia, kwa sababu hata wale wapokezi kwenye vitabu vya Washia watakuchanganya. Inasemwa kwamba yumdahu hatta yusala bihi ila samaa watajid naqidan ghayrahu yattahim nafsa rawi bizandaqa. Wapokezi kwenye vitabu vya Washia utamkutana mmoja alisifiwa akavishwa maua mpaka mbinguni akafikishwa. Anakuja mtu mwingine huyo huyo aliyesifiwa anamtusi, anamtukana na kumvisha miba hadi anamtoa hata kwenye Uislamu na anampachika na ukafiri. Hiyo ndio hali ya vitabu vya Washia na hadithi za Mashia. Kwa hiyo hii hadithi pahali pake ni kwenye zibala, kwenye jalala ndio pahali pake. Ondoa uoga, si sahihi hizi habari, si sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza akatuambia, anapokufa maiti vitendo vyote vinakatika isipokuwa vitu vitatu. Akasema miongoni mwavyo mtoto mwema anamuombea dua. Maiti watukufu wa Kiislamu wanahitaji dua zetu sana kuliko sadaka. Usijishughulishe na kuwachinjia chinjia. Kama imetokea mara moja ukatolea sadaka sawa, lakini si ndio shughuli yako. Waliokuwa hai ndio wanahitaji vitendo vizuri, wanahitaji sadaka kuliko waliokufa. Na ndio maana Allah tabaraka taala kwenye Qur'an alipotusimulia habari za kufa alituambiaje? Akasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaq. Toeni sadaka zenu kabla mjajiliwa na umauti, mkaja kujuta mkasema, ay Allah, lau ungetuchelewesha ukaturudisha duniani tukatoa sadaka. Kwa hiyo aliyekuwa hai ndio anahitaji kujitolea sadaka kwanza yeye, sio kumtolea maiti. Ukichunguza kuwatolea maiti sadaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mara kidogo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mara kidogo, ni tukio fulani fulani. Ndio maana kukithirisha kuwatolea maiti sadaka haipendezi. Maiti ni kuombea dua, dua ndio zinawasaidia.
Na kwenye Qur'ani Allah tabaraka taala alipowasimulia watu wema waliokuja baada ya maswahaba anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wacha Mungu, watu wema ni wale ambao wanamuomba Allah wasameh na wanaombea waliotangulia msamaha. Dua sio kwa chinjia. Kwa hiyo hadithi hii pahali pake ni kwenye jalala, kwenye vitabu vya ilmu na kwenye uhakika haipo, wallahu alam.